Simba tunayoiona leo ni ndoto za miaka 10 iliyopita ya Mo Dewji, ambapo wengi wanadai wakati huu tunashangilia Simba kutinga nusu fainali, kusajili wachezaji wazuri, kocha mzuri, kuwa na kiwanja cha mazoezi. Yote haya yalikuwa ni maono ya Mr. Maono miaka 10 iliyopita, yani Mo Dewji. Kwa mjibu wa Mo Dewji ambaye alikuwa na maono toka miaka 10 iliyopita. Hatimaye leo Simba Sport Club ni klabu namba 4 barani Afrika. Sio hivyo tu, ndiyo mwekezaji pekee aliyesubutu kuweka pesa nyingi kwenye soka la Tanzania, takriban bilioni 20, wala hafaidiki na hizo pesa yeyote, kwake ni kwa ajili ya furaha tu. Mo Dewji ndiye amefanya wawekezaji wengine kwenye soka kuja na mafanikio yeyote unayoyaona kwenye soka la Tanzania, kuanzia vilabu hadi national team. Emani anastahili pongezi. Nchi zote zenye timu bora hapa Afrika, Misri, Morocco, Congo, South Africa, Ivory Coast, hakuna timu kutoka hayo mataifa zinajua kwa Mkapa hatoki mtu. Sio Al Ahly, sijui Kaizer Chiefs, sijui Orlando, sijui ASEC, sijui Wydad, zote zinakuja Tanzania. Giant wa soka yupo, na hapo ndipo amefika nusu ya malengo yake. Malengo ni kuchukua ubingwa wa CAF in the club. All the best, may you are all dream come true. Aliweza kufunguka hivi mdau mmoja wakati akimpa maua yake Mo Dewji, ambapo kwa mjibu wa Mo Dewji miaka kadhaa iliyopita aliweza kutamani kwamba anatamani siku moja kuona timu ya Simba Sport Club ikishika nafasi za juu zaidi, yani zile nafasi za 5 juu zaidi, ikiwa na timu bora. Lakini safari hii maono yake yameweza kuwezekana baada ya timu hiyo kushika nafasi ya 4 katika vilabu bora barani Afrika, na sasa kuonesha kwamba maono yake yalikuwa yako sahihi na aliweza kuthubutu kuwekeza pesa yake nyingi kwa ajili ya kuwekeza, na ndipo wawekezaji wengine wakaweza kufuata nyayo zake, na sasa mpira umekuwa.